Bora, usalama wa nchi kwa ndani na nje, kwa maana ya majirani yetu na dunia kwa ujumla. Jeshi imara lenye uadilifu ndio kinga ya usalama wa nchi na serikali yake. Mnapaswa kusoma ishara za nyakati kama ilivyokuwa imesemwa mara nyingi sana na makamu wa rais kwamba wakati tulionao sasa hivi serikali iko serious sana katika kuhakikisha kwamba maadili yanarudi katika nchi yetu kwa sekta zote, kwa watumishi wote wa umma na watumishi binafsi pia. Mheshimiwa Rais alishawaeleza kwamba desturi ya kusindikiza mabasi ya abiria katika sehemu fulani fulani za nchi inaashiria kutokuwepo na usalama wa kutosha. Makamanda, msiwe na ufahari kutoa taarifa ya mabasi kuvamiwa au vikongwe au maalbino kuuawa kwenye mamlaka zenu. Kwa mtazamo wangu ni kwamba inapotokea hivyo au likitokea hilo, basi ujue utendaji wako labda unawalakini, na inapaswa wewe kama kamanda mwenye mamlaka sehemu hiyo ujiulize, wapi nimekosea. Makamanda wa polisi wanatarajiwa na kuhimizwa kuwa wakereketwa wa amani na utulivu, mwenendo wa kimaadili, uaminifu kazini na kujiheshimu wawapo ofisini au nje ya ofisi kwa masaa 24. Kamanda, ukilalamikiwa hata na askari waliopo kwenye mamlaka yako, yapaswa ujihoji. Na sisi tunakushauri kuwepo na kamati za maadili kwa ngazi zote, kwenye wilaya, mkoa na hata makao makuu. Kamati hizi zinasaidia sana malalamiko yasitoke nje ya mamlaka yako. Sio siri, sekretarieti tumepokea malalamiko hata dhidi ya IGP kutoka kwa askari wa chini. Sasa sisi tunajiuliza kulikoni, wakati kuna OCD, kuna RPC. Naomba mzingatie kuwa na kamati za maadili. Ngazi hizo zitatoa nafasi kwa mlalamikaji au yule askari angalau kusikilizwa kwa ngazi ya wilaya. Akiona vipi atakata rufaa au atapeleka hoja yake kwenye ngazi ya mkoa. Ikishindikana, basi atapeleka hoja yake makao makuu. Askari hao wakifanya kazi kwa unyonge, basi amani kwa raia pia inaweza kuwa mgogoro, kwa sababu yeye atamtafuta raia wa kawaida aende akamalizie hasira zake kule. Na ndio maana kunazuka haya malalamiko ya kusema amebambikiziwa kesi, ana nini. Mnajua stress, na mtu akichanganyikiwa sana anaweza akakamata mtu labda mzururaji, baada ya siku 3 anaambiwa ana kesi ya mauaji ambayo haina dhamana. Ukipeleleza wewe mwenye mamlaka ukahoji na ukafuatilia, unaweza kukuta kwamba ni stress za vijana wako au askari wako. Na ndio maana tunasisitiza kwamba tuwe na kamati za maadili ili angalau kusikiliza manunguniko. Ni binadamu wale pia na wanafanya kazi nyingi. Pamoja na kwamba tuna sheria yetu ile ya kwamba kamanda ukishatoa amri, afisa wa chini lazima atekeleze, hapaswi kuuliza. Lakini na wewe ukiwa kiongozi, basi unapotoka amri ile jiulize, amri hii inaendana na uadilifu? Amri hii inaendana na utu? Amri hii ni kwa manufaa ya nani? Nitoe mfano. Askari mdogo alikamata mtu na mali ambayo alihisi kwamba sio. Yule mtu akasema tuzungumze. Askari akasema mimi sipokei rushwa. Ikaenda mpaka kwa kamanda. Askari ameshafikisha taarifa, piga saluti, anatoka. Baada ya nukta chache yule mtu anatoka na anatamba, anamwambia utakufa maskini. Ina discourage askari wa chini. Na wale ndio wako kwenye field, wale ndio tunawaweka kule kwenye danger zone. Makamanda hamkeshi kulinda mabenki, wala hamkeshi kulinda viongozi. Vijana wale ndio wanafanya kule. Na Ndio maana tunasisitiza kwamba wasikilizeni. Inawezekana kuna malalamiko mengine hayana msingi, lakini kamati zile za maadili zitashughulikia. Mengi mtayasikia wakati wa mafunzo na mengi mtayasikia katika ngazi mbalimbali. Mimi nilitaka nifafanue tu na kuonyesha umuhimu wa kiapo hiki ambacho sasa hivi mtakula, ikiwa ni mkataba, sheria ya mkataba. Ukisha tamka na ukaweka sahihi, maana yake umejifunga wewe mwenyewe. Nadhani tutakuwa tumeelewana kwa hilo. Baada ya kuzungumza hiyo, Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu tuendelee na zoezi la kiapo.